Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, kiungo mkata shombo wa klabu ya soka ya Simba Gerson Fraga Vieira hatimaye ameweza kufanyiwa upasuaji wa goti huko kwao nchini Brazil, na sasa amepewa mapumziko ya kufanya recovery session ambayo itachukua zaidi ya miezi 6 kwa ajili ya kupona na kurejea uwanjani katika mazoezi na timu kwa ujumla. Kwa taarifa ambayo Gerson mwenyewe ameitoa, amewashukuru wana Simba kwa maana pengine huu ndio mwisho wake wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na makubaliano yake yeye na viongozi wa Simba katika kuvunja mkataba wa pande zote mbili. Ujumbe ambao Gerson Fraga aliweza kutuma, aliandika, "Surgery will succeed. I would like to thank everybody for the supporting and now I'm focused on recovering." Akiandika kwamba upasuaji umekamilika na ninapenda kuwashukuru wote kwa kunisupport. Sasa nina focus kwenye kupona majeraha yangu. Huu ndio ujumbe ambao Gerson Fraga aliweza kuuandika, na ukipitia kwenye comments ambazo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanamwandikia kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, wengi wamemuombea Mungu aweze kupona mapema, lakini pia wameonyesha masikitiko yao na injury hii ambayo ameweza kuipata, na wengi wamemwandikia kwamba wewe ni mchezaji muhimu sana kwenye klabu yetu, tungependa uweze kurejea na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far kwa mipango ambayo Simba iko nayo hivi sasa imewalazimu kuweza kuachana na Gerson Fraga Vieira na kuanza kutafuta mtu ambaye atakuja kuvivaa viatu vyake, na tumesikia tetesi za baadhi ya nyota ambao wanahusishwa kuja kuchukua nafasi Gerson Fraga Vieira katika eneo la ukabaji la klabu ya soka ya Simba. Huyu ni nyota ambaye pengine wana Simba wataendelea kumkumbuka kutokana na impact yake kwenye kikosi cha Simba, lakini pia jinsi gani ambavyo aliweza kutengeneza combination nzuri dhidi ya John Sirari Mkude ambaye walikuwa wakicheza eneo moja la kiungo cha klabu ya soka ya Simba. So far hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyo, na pengine kwenye comment section na wewe usiache kumtakia Gerson Fraga aweze kupona mapema, lakini pia usiache kunipa mawazo yako kama unahisi itakuwa sahihi Gerson akipona baada ya hiyo miezi 6, kwa sababu itakuwa dirisha kubwa limeshafunguliwa na ligi itakuwa imemalizika. Kama utahisi ni sahihi kwa viongozi wa Simba kuweza kumrejesha tena kutokana na uwezo ambao ameweza kuuonesha, lakini kwa sasa mtakie heri na kupona mapema, kisha uniandikie hivyo. Je, ungependa aweze kurejea ndani ya Simba endapo dirisha litafunguliwa na atakuwa fiti na amepona vizuri?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.